Ehe. Stop.
Bwana, nipe kwanza habari vipi?
Hapo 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 hapo. Hamna cha habari, habari za nini?
Yule mzee wa kashafanya yake.
Nini? Kafanya nini?
Yule mzee wa kashafanya yake.
Eh. Kwa hiyo ulikuwa umetengeneza mchongo ili sisi tufungwe ili uje kunichora hapo na nisanifu. Hivi mganga wewe, nakuuliza swali.
Nyinyi ngoja, nyinyi mmeshinda au mmeshindwa?
Nakuuliza swali, tumeshindwa.
Wewe ulikaa uliangalia kwenye TV au uliangalia?
Niliangalia kwenye TV wakati nilikuwa pale pale jukwani naangalia mechi.
Hujaona vizuri wewe, itakuwa wewe ulikuwa uwanjani kabisa.
Nilikuwa wewe ulikuwa unataka niwepo wapi?
Wewe ulikuwa stadium kabisa. Sasa kama ndio hivyo ulikuwa jukwaa la juu, maana yake hujaona vizuri kilichoendelea pale.
Ulikuwa unataka niwepo wapi? Hivi mganga, unajua tatizo la kufungwa sisi ni nchi nzima imefungwa. Unalielewa hilo? Mganga, mganga, mganga. Yaani hapa imefungwa migomba, zimefungwa ndizi, imefungwa sijui miti, imefungwa mpaka kila kitu.
Haya baba,
Leo nakuja kunisababishia majanga mimi, aibu mimi nitaipeleka wapi?
we mwagika tu.
Mganga, naomba nirudishie pesa zangu. Nirudishie pesa zangu mganga. Hivi mganga unaifahamu? Nakuuliza mganga unaifahamu?
Keka ushachanika huu tayari.
Ah, umechanika sasa kwangu leo una beti.
Keka ushachanika.
Nimekwambia nirudishie.
Baba kuleta uhuni hapa ana. Mimi nafikiri kila siku mnadhani mimi wa mchongo. Mimi sio wa mchongo, mimi wa uhalisia kabisa.